Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhiri kwa wakati mwingine tena tunasema bwana, leo tuko na jamaa zangu, rafiki zangu, na hasa leo tunaweza kupata mambo mazuri sana, na hasa tunaweza kusikia ukamilifu wa majina yao, lakini pili watatueleza yale ambayo tuko yale ambayo watakaoendelea kuzungumza pamoja nasi. Na mimi hii ni Babu Salaam Online TV. Niko na Sheikh Ndoro hapa, Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, tukiwa na rafiki zangu hapa, moja katika viongozi wetu wa wilaya na hasa jeshi la polisi, na leo tumepata bahati hasa kuja katika ardhi hii ya Chemchemu ndani ya wilaya ya Kondoa. Hasa wewe fursa hii nikupe walau kwa dakika chache utueleze neema ambayo unaweza kuizungumzia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'du. Kwa kuwa tuko na rafiki zetu hawa wanaofanya kazi ya askari polisi, na tuko na mkuu wa polisi wilaya yetu ya Kondoa, baadaye atajitambulisha majina yake. Mimi kitu ambacho nitakumbusha, sababu hawa watu kazi yao hasa ni kuamurisha mema na kukataza mabaya. Na grupu hili Mwenyezi Mungu amelizungumza katika Qur'ani pale alipokuwa anataka umma, anaitaka jamii. Mungu akisema waltakum minkum umma yad'una lil khairi, lipatikane katika jamii, katika nyinyi kundi, grupu la kufanya kazi ya kuamurisha mambo ya khairi, wayamuruna bil ma'rufi, kuamurisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na kukataza mabaya. Mungu alitaka katika jamii kuwa na kikundi maalum, kazi yao ni kuamurisha watu mema, kazi yao ni kukataza watu mabaya. Hili kundi lipatikane. Allah anataka kundi hili lipatikane katika jamii, na hasa katika kuonyesha umuhimu wa kundi hilo, Mungu akasema ulaika humul muflihuna, na hao ndo watu waliofaulu. Hilo ndo kundi lililofaulu. Hapa hakumaanisha ni kazi ya mashehe, kazi ya walimu. Lipatikane kundi sawa sawa, awe ni shekhe sawa sawa, awe ni mwalimu sawa sawa, vyovyote lipatikane kundi la aina hiyo. Sasa hawa jamaa zangu wako sana kwenye eneo hilo la kukataza mabaya, la kuamurisha yale mazuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, man raa minkum munkara falyughayyiru biyadi, yeyote katika nyinyi atakayeona jambo baya alikataze kwa mkono. Na kwa mkono hapa sio kila mtu anaweza kukataza kwa mkono. Kuna wenye mamlaka ambao wanaweza kutumia nguvu ya dola, nguvu ya mamlaka. Kwa hiyo wale wenye mamlaka hasa hili ndio eneo lao, kukataza mabaya kwa mkono, yani kwa nguvu. Fa ile mustati, kama hawezi kwa nguvu, kwa mamlaka, kwa mkono, basi fabilisani, kwa kusema. Sasa kusema ndio kazi yetu sasa sisi masheikh. Sisi sana ni watu wa kusema, wao ni wakati ni kutumia yale mamlaka. Fa ile mstati, kama kwa mkono uwezi na kwa kusema uwezi, falisani, kwa ulimi. Lakini Mtume akasema yani kwa kuchukia, uchukie tu yale maovu, kuchukia tu maovu. Lakini Mtume akasema hiyo ni imani dhaifu. Kuchukia tu ni imani dhaifu sana. Kwa hiyo tukataze kwa mamlaka, tukataze kwa kusema. Sasa tuko na jamaa hawa, mimi leo nimefurahi sana, nikurudishie hili sasa mwamba naye atiririke kivyake, lakini nimemfungulia maudhui.